بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa leo ni usiku wa Jumatatu, usiku wa mwezi tatu katika mwezi huu wa Rajab au tarehe 3 mwezi wa Rajab mwaka 1445 Hijiria, ambaye ni muwafiq na tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2024 Miladia. Tumekutana katika masjidi yetu hii, Masjidi Sunna, Masjidi Salafi, katika mji huu wa Pangani. Lililotukutanisha hapa ni majibu yetu wa Sheikh Mziwanda baada ya kutoa namba ya simu na kuhitaji mdahalo. Watu wengi wanasubiria kwa shauku kubwa majibu yetu, majibu hao au majibu hayo yawe ni hasi au chanya. Baada ya sisi kuzungumza katika mihadhara mbalimbali ambayo mengine tuliifanya katika Masjid Irshad pale Ilala Morogoro, tukaelezea uwajibu wa kufuata ufahamu wa salaf katika kuzielewa na kuzifahamu dalili za kisheria, alkitabu was sunna. Muhadhara ulikuwa una zaidi ya lisali moja, lakini muhadhara huu kadhalika nikaurudia kule Zanzibar katika misikiti miwili tofauti, kwa maana ndani ya siku mbili. Tulikuwa tunazikumbusha nafsi zetu na kuwakumbusha ndugu zetu Waislamu kwamba kuna ulazima wa kushikamana na fahamu salaf katika kuzielewa na kuzifahamu dalili za kisheria. Haya tukayatolea dalili min alkitabi was sunna, tukazisoma baadhi ya aqwali za ahli ilmi zinazotufahamisha hilo, bali tukazitaja sababu takriban 6 kwa nini kuna ulazima wa kufuata fahamu salaf. Na mtu yoyote atakayetoka nje ya fahamu salaf katika kuzifahamu dalili shar'iyya min alkitabi was sunna ni lazima atapotea. Tuliona Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma alipokwenda kwa al-Khawarij kule Nahrawan, katika mambo ambayo aliyazungumza aliwaambia kwamba mimi natoka kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, natoka kwa wale ambao fihim nazala alquran wa hum a'lamu an-nasi bihi, nimekuja natoka kwa wale ambao imeteremka kwao Qur'an na wao ndio wajuzi wa Qur'an.
ndio wanaifahamu Qur'an. Walaysa fikum minhum ahad, na huko upande wenu hakuna yoyote katika sahaba. Abdullah bin Abbas alitoa utangulizi kwa al-Khawarij, alitoa muqaddimat. Na ukisoma katika ilmu ya munadhara na ilmu ya jidal, ni jambo la msingi kutanguliza zile muqaddimat ambazo ni musallama, zenye kukubalika kwa pande zote mbili. Alitoa utangulizi, mimi nimekuja kwenu natoka kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani imeteremka kwao. Jambo hilo ni musallama, la kubalika na pande zote mbili. Wahum a'lamu an-nasi bikitabillah, wao ndo wajuzi wa watu ukijua kitabu cha Allah. Jambo hilo ni musallam, hakuna anayepinga. Anaandaa mazingira kwamba nyinyi haiwezekani mkaifahamu dini kuliko nani? Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu huo upande wenu huko hakuna yoyote sahaba. Hilo latosha kuwa nyinyi mpo katika batili. Tulizungumza muhadhara hii miwili, najua watu wengi waliofuatilia wameielewa, na hata hao ambao ni wakinzani salamu zimewafika tayari. Tumeona ishara kwamba wameelewa, na shubha walizozileta tutazijibu insha Allahu Taala. Lakini baadaye tukafanya muhadhara mwingine pale pale Irshad, muhadhara ambao tuliupa anwani njia za watu wa batili, hususan ahli bid'ah, wanaozitumia kueneza, kuzitangaza bid'a zao au batili zao. Kwenye muhadhara huu tulitaja njia mbili. Njia ya kwanza ni njia ya kuichafua ile haki, lakini sambamba na hilo kuwachafua wale ambao wanaisimamia ile haki au wanailingania ile haki. Utaona makufari walikuwa wakiita Qur'ani ni asatirul awwalin, ni ngano za kale. Walikuwa wakiita ni mashairi, ni shi'r, ni mashairi tu haya. Lengo ni kuchafua ile haki yenyewe. Lakini Mtume sallam akambeza ni shairun, ni majnunun, ni kahinun. Mtume mwenyewe ni manju, muimba tu, muimbaji, ni mwenda wazimu, ni kahinun, ni kuhani huyu. Hizi ni njia ziko tokea kale, watu wa batil hutumia. Wakati tumeitaja njia hii, tulisema tutamtolea Sheikh Muharram Mziwanda, tutamtolea mfano katika hili. Tulitaja suala la Uwahabi. Ukisikia mtu anawaita watu ambao ima wanailingania sunna, wanaisimamia sunna, wanafuata sunna, wanapinga bid'a, ukiona anawaita mawahabi, jua huyo ni mtu wa bid'a. Anatumia tamko hilo kuwabeza wale watu wa haki au wale watu ambao yawezekana pia hawakusimama katika sunna, lakini kwa sababu kuna mambo, baadhi ya mambo ya sunna wanayatetea na kuna bid'a wanazipinga, pia wanaitwa mawahabi. Uwahabi, wakiulizwa, mtu akiulizwa uwahabi ni nini, hebu eleza uwahabi ni nini na alama za mawahabi ni zipi, wana sifa gani, na je uwahabi umetofautiana vipi na Uislamu? Kama anaulizwa mwenye akili katika wao hawezi kujibu, anababaika tu kila siku. Lakini mfano tulioutolea hasa ambao ndio tulisimama kidogo tuliweka nukta ni maneno ya Sheikh Muharram Mziwanda.
ambaye amekuwa ni kinara wa upande wa masufi, watu wa tariqa ahli albid'a, kinara wa kusema hivi sasa. Kila hafla atasimamishwa, atazungumza, na akiipata nafasi la yad'u ila tauhid, halinganii katika tauhid. Tukamsikia waita watu katika tauhid, hatumuoni akawakataza watu na shirki, hatumuoni akaita watu katika sunna bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawakataza watu na bid'a, bali utaona anapopata nafasi anaitumia nafasi kuwachafua watu wa sunna na kuichafua sunna na kuleta talbisi mbalimbali na shubahati mbalimbali ambazo ni shubahat wahia dahidha insha Allah taala, shubha dhaifu nyonge, kama vile nyumba ya buibui tu. Leo atazungumza hivi, kesho atazungumza hivi. Katika mambo aliyozungumza, alizungumza kuwa madhhabu salaf au firqatu salafia imeanzishwa karne ya 4. Madhhabu salaf imeanzishwa karne ya ngapi? Ya 4.
Usalaf ambao ulianza katika karne ya 4.
Lengo lake ni kuwaonyesha watu kwamba hawa wanaojiita masalafi au hawa wanaoilingalia da'watu salafia na madhhabu salafi, hawa wamezuka, na hiyo manhaji ni manhaji imeanzishwa kama vile zilivyoanzishwa manhaji nyingine na firaq nyingine mbalimbali kama vile Jahamia, Khawariji, Rafidha, Washaira, U'tizal na nyinginezo. Ndio lengo lake. Kazungumza kwa sura pana na kuwataka watu waisome Islamic history. Akasema someni Islamic history. Madhhabu salafi imeanza karne ya 4 au imeanzishwa karne ya 4 na wale waliodaiwa kuwa ni wafuasi wa Imamu Ahmad.
Madhahabu ya usalafi watu wasifikiri yameanza leo, yameanza karne ya 4 kwa watu kudai wao ni wafuasi wa Imamu Ahmad ibn Hanbal, walijinasibisha kule, ndipo ulipoanza usalafi.
Maneno haya ni ainul kadhib, ni uongo usiokuwa na shaka ndani yake. Kwa sisi pale Irshadi tukakosoa maneno haya na tukamkosoa yeye aliyozungumza, na tulikosoa kwa hujja. Tulikosoa sisi kwa hujja kwamba as-salaf ni masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukayatoa maneno ya Abdullah ibn Mubarak ambaye ameyataja al-Imam Muslim katika muqaddima sahihi yake aliposema da'u haditha Amr ibn Thabit fa innahu kana yasubbu as-salaf. Acheni hadithi ya Amr ibn Thabit, ziacheni hadithi zake kwa sababu yeye alikuwa akitukana salaf. Maneno ya Abdullah ibn Mubarak ni tabi'i, hayajulishi isipokuwa salaf ni masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa salaf ni masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bil ittifaq, na hilo alhamdulillah Sheikh Muharram Mziwanda amelikubali katika sauti zake mbalimbali. Tunazo sauti zake nyingi. Iko moja anakubali yafaa kujiita salafi kwa sababu kujiita salafi kwa ya nisba. Baada ya sisi kusema, anaulizwa anasema yafaa kwa sababu ni kujinasibisha na wema waliotangulia. Alhamdulillah, hii ni hatua kubwa sana. Na yeye anakiri kwamba katika maneno nimeyazungumza mimi ambao niliyanukuu maneno ya al-Imam Ibn Kathir. Al-Imam Ibn Kathir anamtaja al-Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi kwamba ni katika salaf, miongoni mwa wale ambao wafuatwa madhhabu yao ni madhhabu ya al-Imam Shafi'i, naye ni salafi. Kwa al-Imam Shafi'i madhhabu yake ni madhhabu salafi. Wewe bwana akasema sasa Yeye twamtoaje katika usalafi?
Mimi madhhabu yangu ya Imamu Shafi, Yeye ananiona mimi sio salafi.
Imamu Shafi.
Mimi madhhabu yangu Imamu Shafi, na yeye anakiri Imamu Shafi ni katika salafi. Sijui ananitoa wapi kwenye usalafi. Sijamuelewa.
Kwa Sheikh Mziwanda amefikia kukiri kwamba naye ni salafi. Twamtoaje naye ni mfuasi wa nani? Wal Imam Shafi'i. Hii ni hatua kubwa ambayo imekuja baada ya kuzungumza. Ijapokuwa Sheikh Muharram Mziwanda ana maneno ya huko mwanzo apinga, anaona huku kujiita salafi, kujiita sio qadiri, kujiita sio ansari sunna au kadha, anapinga.
Msigombane mkaishi makundi makundi. Mimi ndiyo msalafi, mimi ndio ansaru sunna, mimi ndiyo kadiria. Mungu hataki huo uzushi wenu.
Insha Allah Taala vijana wa studio wataunganisha maneno yake yote, alafu mtathibitisha yale maneno ya al-Imam Ibn Taymiyyah kwamba mtu atakayeacha tariqati salafia al-ilahiyya al-shar'iyya ni lazima atanaqab, lazima ajigonge kwenye maneno yake, lazima atanaqab. Kwa hiyo sisi tukathibitisha kwamba madhhabu salafi ni madhhabu ya masahaba watabi'una lahum biihsan katika zile alqurun almufaddala. Tuliyathibitisha hayo na tukayasoma maneno ya al-Imam Safarini kwamba inapotajwa madhhabu salaf maana yake ni ile njia au ni yale ambayo walikuwa nayo masahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, imma katika itikadi au katika ibadat, katika aqwali zao, afali zao, na wale waliowafuata wao kwa ihsan katika imma ambao imefahamika jambo lao katika dini, hawakuwahi kurembewa au kutupiliwa bid'a yoyote. Maneno ya al-Imamu Safarini yako wazi. Tukiyasoma maneno hayo hatuna haja sisi ya kuyarejea, na maneno yako mingi ya immatul huda kwa madhhabu salaf maana yake ni madhhab, ni mwenendo waliokuwa nao masahaba wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale waliowafuata wao kwa ihsan katika alqurun almufaddala. Tukathibitisha kwa madhhabu salafi ilikuwepo kwa sababu ndiyo madhhabu ya masahaba, ambao madhhabu hii mwalimu wao ni bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na atakayesema kwa madhhabu salafi imeanzishwa karne ya 4, huyo ni muongo. Lengo lake ni kuwachafua ahlus sunna wal jamaa as-salafiyin. Baada ya kuyasema haya maneno yote ya Sheikh Muharram Mziwanda aliyozungumza baada ya muhadhara ile, hili jambo hakutaarradh, yani hakuliingilia kabisa, hakuligusa. Kwa sisi tunachomtaka moja ya mambo mawili: anaendelea na msimamo wake kwa madhhabu salafi ilianzishwa karne ya 4, atuambie ndio. Nimesema hivi kwa sababu yeye ametaka mjadala. Sasa mimi kuna vitu naviweka ili nione, tuone kuna sababu za kufanya naye mdahalo. So midahalo au mijadala ina shuruti zake, ina adabu zake ambao tutazitaja biidhnillahi taala. Sasa atujibu kwanza, kwa sababu yeye alizungumza msikitini mbele za watu kwa madhhabu salafi ilianzishwa karne ya 4 na wale waliodaiwa kuwa ni wafuasi wa Imamu Ahmad. Lakini tumeona madhhabu salafi ni madhhabu ya masahaba, na yeye kwa maneno yasiyokuwa rasmi anakiri hilo, lakini tunataka maneno rasmi. Sasa kisema yasiyokuwa rasmi mnaelewa eh? Tunataka rasmi kwamba je, anaendelea na msimamo wake kwa madhhabu salafi ilianzishwa karne ya 4? Ikiwa ndio, bado tumdai hoja, sababu kwa tulimtaka hoja, alete hoja. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni hoja zenu kama ni wa kweli katika yale mlioyasema. Ikiwa baada ya sisi kuzungumza anaona ima alikosea Inawezekana alikuwa hajui au alikuwa ajua lakini akafanya maksudi kupotosha. Basi twamtaka ataraja. Jambo la pili, twamtaka ataraja. Utaraja kwa maana arudi nyuma, atubie kwa Mola wake, aombe msamaha kwa Mola wake. Alizungumza uongo, aliwazulia watu, tena watu wema, aliizulia manhaji salaf. Akifanya hivyo tutaweza kufikiria hatua nyingine hiyo ambayo anaitaka. Jambo la pili katika jambo ambalo tulitaja sambamba na hili ni yeye alisema kuwa wakati imedhihiri hiyo madhhabu salafi na hao masalafi, kwa maana wafuasi wa hiyo firqatu salafia walikuwa ni mutashaddiduna katika furu', si katika usuli din, katika furu'.
Ilipokuja fikra ya salafia, ukiisoma usalaf, wao walikuwa mutashaddidun fil ashiya. Ukisoma katika historia walifika walimuita anayevuta sigara kwamba ni haram na kila anayevuta ni mshirikina. Kila mvuta sigara ni mshirikina. Yani walikuwa mutashaddiduna fi furu'i sharia, sio fi usuli sharia. Msije mkadhani nauzungumzia usalafi, yani nazungumzia tulikotoka huko.
Walikuwa mutashaddidun, yani watu wakali, wasusuwavu, ving'ang'anizi wa misimamo yao. Akatolea mfano jambo la sigara kwamba hao as-salafiyuna hao walikuwa wanaona kuvuta sigara ni haramu, na kila anayevuta sigara walikuwa wakimzingatia kuwa ni mshirikina.
Ukisoma katika historia walifika walimuita anayevuta sigara kwamba ni haram na kila anayevuta ni mshirikina.
Umeelewa? Haya maneno yamezungumza yako, alhamdulillah, sauti tuliyozungumza imewekwa na sauti yake. Ndio uzuri wa leo na vijana wa studio, sauti yake imewekwa. Nasema walikuwa ni mutashaddiduna katika furu'i din, si katika usuli sharia. Sisi tuliyasoma maneno kutoka katika kitabu ambacho pia tuko nacho, lakini leo sisi hatuna nafasi ya kuyasema maneno haya sababu tushayasoma, kinachoitwa kitabu kinaitwa Islamia la Wahabiyya, Islamiyatun la Wahabiyatun. Tulisoma kwamba huu uzushi alizushiwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Sasa yeye amenasibisha pia tuhuma hii ambayo alituhumiwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwa masalafi jumla pale walipodhihiri kwa madai yake. Imma amefanya maksudi, anajua kwamba tuhuma hii alituhumiwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab pamoja na wanafunzi wake wakiwemo watoto wake na ulama ud-da'wa, kwamba bwana watu wa kule Hijazi kina Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab wanasema anayevuta sigara ni mshirikina, wanamkufurisha anayevuta sigara. Tukaona madai haya ni madai ya uongo. Mwanafunzi ambaye ni mtoto wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab amejibu, tuliyasoma majawabu, si mnayo au sio bwana, kwamba huu ni uongo, ni uzushi. Sisi hatumkufurishi hata mvutaji sigara adumu afe na kuvuta sigara, hawezi kuwa kafir madamu hajahalalisha. Na akasema jambo la kukufurisha kwa dhambi ni madhhabu ya nani? Ya al-Khawarij, na wao wako mbali na madhhabu. Kwa tulijibu pia hii tuhuma. Swali letu twamuuliza ni sualun maftuhun la yahtamilu sukutu alayhi. Haya maswali ni maswali ambayo haitegemewi ndani yake kunyamaza, takiwa atujibu, sababu yeye katoa namba ya simu, haihitaji mdahalo. Sasa kwanza tujibu haya maswali. Swali la mwanzo tushamaliza. Je, unaendelea na msimamo wako kwa madhhabu salafi ilianzishwa karne ya 4 na wafuasi waliodaiwa ni wafuasi wa Imam Ahmad, waendelea na huu msimamo? Ikiwa ndio, tupe hoja zako.
Tuambie vitabu gani tusome, tuone ushahidi. Alafu vipi iwe madhhabu salafi alafu ianzishe karne ya 4? Kwa ukija uje vizuri sana. Sasa madhhabu salaf maana ni madhhabu ya masahaba, yaanzishwaje karne ya 4? Alikuwa masahaba wao waliishi karne ya mwanzo na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wewe ushakubali kwamba salafi ni masahaba na wema waliotangulia wenye maneno yako ambao tunayo. Sasa ukija uje vizuri. Otherwise manake uje kwamba ulikosea. Hili ni jambo la pili. Kama ulikosea, ima ulikuwa hujui, kiri tu bwana, mimi ilmu hii ilikuwa haijanifikia, haya mambo nimeyakop na nikapaste kutoka kwenye mitandao. Kwa sababu wako wanaosema hivyo, kuna watu wanasibisha hii madhhabu salaf au sunna wainasibisha kwa al-Imamu Ahmad. Wako watu wa namna hiyo, waongo waongo. Sasa labda nawe uliokota okota ukawa ni yule hatibul layl, muokota kuni usiku, waokota tu mronge, mkomafi, mkoko, mkarambati. Unamuokota jikuni usiku aweza katia tu akaja na gunia lake katia mronge, mronge si kuni. Sasa kama wewe kule uliokota okota, taraja, tubia, tujue kwamba wewe Sheikh Mziwanda una insafu ndani ya moyo wako, una ukweli. Sema nilikosea, nilikuwa sijui au nilikuwa najua nikapotosha. Natubia kwa Allah, naomba msamaha kwa Allah, alafu tuanze ukurasa mpya. Sawa. Jambo la pili ni hili, bado waendelea na msimamo kwamba masalafi baada ya kudhihiri hiyo madhhabu salafi na firqatu salafia walikuwa ni mutashaddiduna katika furuu, kwa sababu huu ni uongo, huu ni uongo. Lakini wewe ulizungumza kwa makusudi, lengo lako uchafue. Waendelea na msimamo huo, na mfano uliotolea wa sigara waendelea nao kwamba hao masalafi walikuwa wanasema kila anayevuta sigara ni mshirikina. Ikiwa ndio, tupe moja katika maulama. Tuambie labda kuna watu tu wa mtaani, tuambie maulama, alim fulani anasema anayevuta sigara ni mshirikina, salafi alim huyo, alafu tuyaone hayo maneno. Ikiwa huna na wewe tu uliokota tuhuma za watu wa bid'a dhidi ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi, tuhitaji jambo la pili pia utarajaa, utubie. Hii nukta hii itaishia hapo. Kama nilivyosema maneno yake tunayo, lakini kwanza tunayaweka pending.